Kwanza kabisa niipongeze serikali, nimpongeze rais wangu John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayoifanya. Lakini kwa kweli, kwa dhamira ya dhati kabisa, nimpongeze Waziri Dr. Mpango. Hakika Dr. Mpango amekuwa mvumilivu, amekuwa kiongozi wa mfano, amevumilia mno matusi, maneno, lakini amefanya kazi kubwa ndani ya miaka mitatu. Mfano, Waziri Mpango amefanya kazi kubwa ya kuleta nidhamu katika pesa za umma, wote tunajua. Mmejenga mifumo sahihi ya ukusanyaji wa kodi, hakuna asiyejua. Kila mwaka mapato yetu ya ndani ya kodi na yasiyo ya kodi yanakuwa yakiongezeka. Hii yote ni kazi ya Dr. Mpango, naibu wake na wizara nzima ya fedha. Mimi binafsi kwa dhati yangu nawapongezeni sana. Maana kila siku tunawasema kwa mabaya, yale mema wanayoyafanya tunashindwa hata kuwatia moyo. Kwa kweli waziri wa fedha ni kazi kubwa sana, lazima tuwapongeze. Nimesikia wapinzani wanasema utekelezaji wa bajeti hauridhishi, lakini hawasemi bajeti hii imekuwa ikiongezeka kila mwaka. Hawasemi, wanasema tu kwamba hairidhishi, kwa sababu tulianza na 40 na kidogo, tukafata na 50 na kidogo, sasa hivi tuko na asilimia 57. Lakini hizi asilimia 57 zinaonekana, kazi inayofanyika inaonekana. Unaweza ukasema tumetekeleza kwa asilimia 80, lakini ukiangalia kazi haionekani. Hakika serikali inafanya kazi kubwa na inastahili kupongezwa. Nimesikia kuna mheshimiwa mbunge amesema Mheshimiwa Rais atamaliza miaka 10 hakuna kilichofanyika. Aisee, amenishangaza sana. Mimi niwaambieni, niwaombe mchukue kalamu na karatasi. Mchukue kalamu na karatasi niwaambie Rais Magufuli ikifika 2020, 25 ataacha rigas kubwa, hata sahaulika katika nchi hii ya Tanzania. Naomba niwaambie Rais Magufuli ataacha amejenga reli, andikeni, msimtizame. Rais Magufuli atajenga Stegolas na umeme huo mtautumia kwa bei rahisi. Rais Magufuli ataacha amejenga zahanati za kutosha, amejenga vituo vya afya vya kutosha. Mpaka sasa hivi vituo vya afya ni zaidi ya 300 ndani ya miaka mitatu. Lakini toka tumepata uhuru tumejenga vituo vya afya 500. Rais Magufuli miaka mitatu amejenga 300. Leo unaniambia Rais Magufuli hataacha amefanya chochote ndani ya nchi hii. Mimi nasema viongozi wetu labda akili zao zimezidi, maana wanafanya mambo makubwa ambayo hatukuyategemea. Hatukutegemea kabisa kwamba rais anaweza kutujengea reli ya kisasa. Hatukutegemea kama watoto wetu watasoma elimu bure, lakini leo watoto wetu pamoja na wakwenu wanasoma elimu bure.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti, taarifa.
Hatukutegemea mikopo ya vyuo vikuu kuongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini leo watoto wetu wanapata mikopo na wanasoma.
Taarifa.
Mheshimiwa Bwege, kaa chini, taarifa
Hatukutegemea upanuzi
Eh?
zimefungwa.
mkubwa unaoendelea wa viwanja vya.
Hakuna taarifa sasa hivi.
Halo.
Mheshimiwa Munde, endelea.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Haya.
Jamani, hizo Crystal Pen tulieni ziwaingie vizuri.
Zaidi atanunua korosho.
Mnapiga kelele za nini?
Na korosho atanunua, zaidi atanunua korosho, itakuwa uzuri zaidi.
Mheshimiwa, naomba utulie huko uliko.
Mheshimiwa Mwenyekiti, dakika zangu wananipotezea dakika zangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia mikopo mikubwa iliyoongezeka ya vyuo vikuu na watoto wao wanasoma kwa mikopo hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshuhudia upanuzi wa viwanja vya ndege, upanuzi wa bandari, ujenzi wa flyover, ununuzi wa ndege ambao na wao wanapanda. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtu anayosema mpango huu haufai, mimi nasema mpango huu unafaa na unaendelea vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia wa Mheshimiwa mbunge anaongelea kwamba hakuna ajira toka Rais Magufuli ameingia. Jamani, tuone aibu, tumuogope Mwenyezi Mungu. Sisi wote tuna dini humu ndani. Tumeapa kwa Bible na wengine tumeapa kwa misahafu. Tumuogope Mwenyezi Mungu. Tumeajiri walimu 13,000, tumeajiri watu wa afya 8,447, tumeajiri watendaji wa kata. Lakini kila siku ukifungua website ya utumishi ya Wizara ya Utumishi wanatangaza nafasi za kazi. Juzi tu nilifungua namtafutia mwanangu, nimeona UTT wametangaza, nimeona Sumatra wametangaza, nimeona TANESCO wametangaza, nimeona bandari wametangaza. Leo hii mnakuja mnasema hakuna ajira. Muogopeni Mwenyezi Mungu.
Tunapofanya kazi nzuri semeni mmefanya kazi nzuri, pale tunapokosea mseme, sio mseme jumla kwa chuki zenu binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikia wenzetu hawa sana wanaongea kuhusu swala zima la katiba, kwamba katiba imeachwa, katiba imefanya nini. Mimi niwaambie ndugu zangu, wao waache kutafuta kiki za kisiasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulivyokuwa kwenye bunge la katiba walitoka nje. Katiba ilipitishwa na watu wachache kwa busara za viongozi wa Chama cha Mapinduzi, wakasema mapendekezo watu hawa yametoka wapi?
Taarifa.
Leo nawashangaa watu hao wanaililia katiba.
Taarifa.
Nyie si mlikwenda nchi nzima kusema katiba inayopendekezwa isichukuliwe?
Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa. Ninapenda
Mheshimiwa Amina, tuvumiliane, nisema taarifa basi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wenzetu hawa walienda nchi nzima wakajiunga UKAWA, wakaanza kusema katiba iliyopendekezwa isiunge mkono. Leo nashangaa wanasema rais anakataa katiba mpya. Mimi Mwenyekiti, ni janga la dunia. Tumesikia juzi mwandishi wa habari kule ametekwa, ameuawa. Mpaka leo wenzetu wale ndio wamesonga mbele kiteknolojia, bado hawajapata uhakika nani kafanya. Lakini leo likitokea Tanzania imefanya serikali. Mimi napata tabu mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nimetoka Tabora. Toka nikiwa mdogo kule kwetu mauaji ya vikongwe yanaendelea, mauaji ya kimapenzi yanaendelea, wanauaga polisi kila siku. Mbona yapo? Na serikali zote zipo zimepita, na serikali zinapambana na hayo mambo. Kwa hiyo mimi nitoe rai yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri Mkuu unanisikia, upo humu ndani. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana serikali iongeze pesa kwenye vyombo vya usalama, wakawasomeshe watu waweze kukabiliana na teknolojia za hawa watu wahalifu. Wao wana teknolojia za kisasa na sisi tupate teknolojia za kisasa ili tuweze kukabiliana nao. Ili ndio naweza kulisema. Mheshimiwa Mwenyekiti, niongelee kidogo Tume Huru ya Uchaguzi. Watu hawa wamekuwa wakiongea kwamba tunataka tume huru, katiba mpya ibadilike. Mimi naomba niwaulize, humu ndani wako zaidi ya 30% waliingiaje kama hakuna tume huru? Waliingiaje humu ndani watu hawa?
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudia. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari, iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.